Na kuiga mila isiyokuwa ya Waislamu. Basi Waislamu leo hii ikawa uchumba wao wanaofanya ni wa muda mrefu kama uchumba wa Kristo na Mayahudi na maadui wa Allah tabaraka wa taala. Wao kuishi miaka 10, miaka 20, miaka 30 bila kuoana ni jambo la kawaida. Wapo tu wanazaa, wanazaa, lakini heti wasikia wanakuja kufunga ile ndoa hali ya kuwa wana watoto, bali wana wajukuu. Yaani washangaa waweza kuliona ni bibi na mbabu eti ndo wanatoka kufunga ndoa. Kwani hii ni ndoa gani? Haya ndo tumeyachukua Waislamu. Leo watu wanaishi vijumba, hakuna kingine. Kingine ni kuwa watu wataka ile ndoa ionekane ni kubwa. Mimi mwanangu, binti yangu nimemlea, nimemsomesha, imekuwa na kadha na kadha, leo onekana anaolewa tu kwa ndoa ya usiku, kwa ndoa ya chai. Hapana bana, subiri kwanza haya mambo. Yes, mwaishi huko, endelea kuishi tu, tutafanya miaka 2 ijayo, ngoja tujipange. Wajua sisi tuna ukoo mkubwa, tutaonekana huku ni kudhalilishana, tutaonekana tumedhalilishana. Tukifanya ndoa hii twajenga muonekano gani? Kwa kuwa tuna ndugu wengi. Ngoja tupe muda. Hata hilo jambo, maskini kijana ashafanya makosa, ashaona kuwa kumbe mimi nimekosea, ngoja nioe. Basi ambiwa subiri wewe, utaoa baada ya miaka 2, baada ya miaka 3, ndugu wote lazima wajue, kumbe muongo. Lengo sio kuwa ndugu wajue. Lengo amemfanya binti yake ni mtaji, wamewafanya watoto wao wa kike ni mitaji, au watoto wao kadhalika pia wa kiume ni mitaji, kwa kuwa yeye alishawachangia kina fulani na fulani, sasa naye ataka watu wote wamchangie. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Hii sio mila yetu, hii sio mifumo yetu, hii ni mifumo ya maadui wa Allah tabaraka wa taala na Uislamu. Ndio wana uchumba wa muda mrefu, na ndani yake ukiangalia yanapatikana madhambi na madhara makubwa.